Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo yote kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mwendelezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo mwingine Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya National Al Ahly. Dakika 90 zinatamatika, Young Africans anapoteza. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ameuonaje mchezo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ila naomba niitikie, maana naona shehe anapitisha dua huko pembeni. Sasa dua ya shehe waitikiaji ndio sisi. Naona shehe anasema Yanga Africa Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Yanga Africa Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Washaondoka ndugu zetu. Washakula chuma mbili, basi si kwetu baraka.
Ndio.
Wamechagua wazikwa kule kule kwa sababu ule mji una baridi. Ila tuwaambie tu, tunawaambia wale sio Waarabu wanguruka. Maneno mengi sana yaliwatoka. Wamemweka yule golikipa wao ambao wamempeleka kule, yule anaitwa nani sijui yule, yule aliyokuwa mashujaa. Anatembea kwenye boksi wanajifanya wamba. Wale sio Waarabu wanguruka. Wale ndio wenye asili ya Uarabu. National Al Ahly ndio baba wa mpira Afrika. Nadhani kinachowakuta wanawaona leo. Leo mashabiki wao na wenyewe naona wanaomba mpira uishe. Wako taabani bin hoi. Kama mimi niseme, niwaambie tu kwamba Mwenyezi Mungu amepokea maombi yangu.
Ndio.
Mimi siungani na wao. Na nimelizungumza kwenye maisha yangu yote.
Shabani, ulikuwa unaombea Young Africans wafunge siku hii ya leo?
Leo toka mchana maombi yangu, na nimeenda swala Ijumaa maombi yangu. Nyuma mwiko apoteze hii mechi. Na Mwenyezi Mungu kapokea dua zangu inshallah. Ndio maana nimesema shehe anamalizia kusoma Yanga Afrika Allahumma ighfir lahu warhamna fil janna. Kwa hiyo hiyo dua mimi nafikiri na ndio wakati wake sasa hivi. Naam.
Uone Young Africans wakiingia katika hatua ya robo finali, namna ambavyo walivyocheza siku hii ya leo na sajili zao unazizungumziaje?
Kama angekuwa mashujaa wangeingia robo. Wanakuja wanatema bungo hapa Dar es Salaam, wa Zanzibar. National anakuja anapiga tena hapa. Alafu anafuata Farabati. Hapo anakuja yule JS Kabylie sijui. Watapata hasara kutoka na pointi 5, watapumzika ili warudi katika ligi yetu ya mipango hapa Dar es Salaam. Tuambie klabu bingwa ambao sisi tulikuwa tunafika hatua zinazofuata, tumewatoa vigogo zaidi ya wao. Sisi tumeshakuwa kundi moja na National, tumeongoza kundi.
Ndio.
Na watu wote duniani wanalijua hilo. Sasa tunaambia huu ndio mfupa ambao Simba uaga anautafuna. Leo wanaomba mpira uishe.
Unafikiria siku hii ya leo mtani wako Young Africans kupoteza kwake ni mchezo, ubora wa National Al Ahly ndio umeamua matokeo haya, ama mwalimu Pedro Gonzalez hakuingia na mfumo sahihi akiwa ugenini?
Hawana wachezaji quality wa kumfunga National Al Ahly. National sio klabu ndogo, kuanzia katika mipango yao mpaka wachezaji wanawasajili. Leo unamsajili Depo kwa mkopo. Leo unamchukua Damaro mkopo. Unaenda kuomba Marouf Tchakei mkopo. Unategemea utamfunga National alomtoa mtu ligi ya Uingereza? Yaani katika akili ya kawaida tu, kama wewe sio mwehu. Katika akili ya kawaida tu umechukua Depo kwa mkopo. Umechukua Allan Okello ambaye kaenda nje mara 4 karudi Uganda kacheza Viper. Unategemea ufunge National Al Ahly? Huu msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kiwango cha Allan Okello kwa siku hii ya leo unakionaje? Kuna kosa kosa ambazo amezionyesha pale.
Alikuwa anacheza comedy. Watu wanatumia nafasi. Kwenye klabu bingwa hasa hatua hizi haitakiwi comedy wala show. Inahitajiwa kutumia nafasi unazozipata. Wao wamemiliki mpira, National wametumia nafasi za kupata magoli. Watabaki kurudi, wataweka scoreboard. Tumeongoza ball position. Ball position magoli mangapi? Ule ndio ukubwa wa mashindano yale. Ndio Simba anapofanya. Kwa hiyo wao wamemweka ndio nani Allan Okello Star Boy. Na mechi hajamaliza.
Ametoka.
Hawezi kumaliza mla senene yule. Hawezi kula senene kwa wana nguvu kukabana na watu ambao wana nguvu zao. Huwezi kutoboa hata siku moja.
Pacome Zouzoua siku ya leo ameanzia benchi lakini.
Kwa sababu anajua mchezaji ambaye mpaka beki apewe mipango. Waarabu hawana mipango. Angekuingia kwa ligi ya Tanzania, ingekuwa mipango angeanza na angesifiwa. Lakini kwa sababu kule watu wanacheza kwa jitihada zao na uwezo, ndio maana unamuona Pacome Zouzoua kazi ya benchi, Allan Okello, Depo kafunga magoli mangapi?
Hajafunga bado.
Na wote wapo. Ile beki ya AFCON ipo haipo?
Ipo.
Imechezea goli ngapi? Ndio maana nikamwambia watumie akili ya mpira. Hauwezi kuwa na beki bora kama una namba 6 bora.
Huwezi kukutana na viungo wa National Al Ahly alafu beki yako ikawa bora, wakati wewe una kiungo Duke Abuya, watu wana Mamadou Dieng. Hauwezi kufananisha hivyo vitu. Tuongee mpira, tusiongee mambo ya Kiswahili. Leo beki bora za AFCON ambazo zimezuia mpaka Morocco, leo si zimecheza, zishakula chuma mbili na sasa hivi wanapumulia gesi.
Unawazungumziaje sasa National Al Ahly ambao wanaonekana kwa hivi sasa wakiwa wa moto kweli kweli katika kipindi hiki cha pili?
Timu kubwa lazima tukubali, hawajapewa ukubwa kwa sababu ya maneno, hawajapewa ukubwa sababu ya kupendelewa. Ukubwa wao kwenye pitch na ndio wanaonyesha leo hapo kwenye pitch. Nadhani kila Mtanzania ameona, dunia mzima imeona National kitu gani wanakifanya, na wao na ndio National. Kama una uwezo wa kuleta wachezaji waliokuwa bora utafanyikiwa. Kama sasa hivi Simba alivyomleta mchezaji kutoka Senegal, nchi ambayo imebeba kombe la AFCON, kwenye nchi yenye rutuba. Leo unachukua mchezaji kutoka Uganda unavimba, Allan Okello, wakati timu yake imefeli, hawezi kutoboa.
Shabani, kipindi ambacho nakuwa na furaha kweli kweli kwa hivi sasa, kesho timu yako ina kibarua cha kutafuta alama tatu ugenini.
Kesho wakubwa wawili wanacheza, mkubwa namba 3 na mkubwa namba 5. Waangalie starehe ya mpira, waangalie ukubwa wa klabu bingwa Afrika jinsi mechi zinavyochezwa. Hatuchezi show game. Niwaambie wana Simba tu, imani zetu zilitoweka mpaka sasa hivi, imani zetu haziko sawa, lakini tunasema Simba hata akimwagiwa maji bado ana ukali ule ule. Experience, wasitegemee mteremko. Kesho watu wataangalia starehe na nchi itafurahi kama inavyofurahi kwenye masuala yote ambayo Simba wanabeba bendera nchi ya Tanzania.
Kauli hiyo inakuja baada ya Mwamba Lusaka kurejea ndani ya Msimbazi.
Sio Mwamba peke yake, Ismail Ture. Ismail Ture mtu mmoja hatari sana, sina la kusema. Waangalie leo, kesho dabo ya Rushine De Reuck na Ismail Ture, alafu juu kuna Yusuf Wali Kagoma, juu kuna Nabi Kamara fundi, juu kuna Mwamba Clatous Chama, chini kuna Jonathan Sowah, winga kuna Gwei, winga kuna Elie Mpanzu Kibisawala. Starehe iliyokithiri kwa Watanzania, starehe iliyokithiri kwa wanasimba. Leo wameimaliza shughuli. Tuseme hivi watu wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kauli hiyo ya kutamba Shabani unaitolea wapi wakati bado mchezo hamjacheza, na una uhakika gani labda wachezaji wanaweza kukliki moja kwa moja katika mfumo wa mwalimu? Bado mapema kutamba.
Dogo wanaocheza leo kwa nafasi ya 13, wanaocheza nayo kwa nafasi ya kwanza. Wanamuonea dogo, ndio maana Kamasi anafutana ngumi. Dogo mdogo sana kwa National Al Ahly. Sisi tunacheza na mtu nafasi ya 3 si ya 5. Mizani inafanana hapo katika tano bora tumo. Leo dogo ana nafasi ya 13, anacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya kwanza, wanamuonea dogo.
Kwa Shabani umefurahi?
Nimefurahi na nimefurahishwa na leo nimefurahi kupita wanavyofikiria. Ila furaha hii itaongezeka kesho baada ya Lunyasi kuleta amani na kuleta starehe katika nchi ya Tanzania.
Furaha unayo kwa sasa?
Sio sasa, mi furaha ninayo maisha yangu yote. Na ndio maana unanikuta na nawili. Nishalikuta siku nimekonda.
Sio mzalendo wewe.
Kwa sababu uzalendo katika vilabu hamna.